Enyewe inafaa hii life mtu akuambie tumekuja kupita, inafaa uamini mbio mbaya. Hivi hivi tu juzi juzi hivi mtu hawezi amini kama nilikuwa nabeba bagi kwa shingo nikienda nursery kukunywa uji. Ni mbaya. Juzi juzi tu hapa hivi nimekuwa nikilia wanipee ugali. Ni mbaya. Sasa hii ati unalilia nani mzingi? Ni mbaya. Oe, Gefene, you must understand yourself first bana. Put yourself first. Think about yourself first. Don't think about someone that you don't know about yourself, man. Jo. Nawaambianga hadi lini bana? Mavijana. Kazi unakimbia kupeana tu mimba watoto za watu ukidhani ati huku mbele ni rahisi. Ni mbaya. Utapeana, utapeana, alafu sasa itafika time wewe uanze kupeanwa sasa. Kupeanwa. Unajua kupeanwa wewe. Sasa hapo ndio ujuangi kupeanwa ni nini. Kuna vitu zile unakuanga nazo zinafikanga mahali zinaisha. Alafu unajua kurecover haikuangi rahisi hivyo. Sijui kama umewai realize hiyo kitu mandugu zangu. Ama sijui ndio ma sister zangu. Ama ni wa kwetu. Ama ni mandugu zetu nyinyi wote. Ama ni watu wote. Mwenye mtaisikia. Ama vile utaichukua. Ni mbaya. Wewe unachukua shortcut, unakatiza, alafu umesahau hiyo njia ndio nyi wote tu mnaendea. Hata mimi nipite highway, lazima tu tutakutana. Hata ukikatizia hapa hivi utokee pale. Lakini mimi najua hiyo njia umepitia ndio mimi nakaa tu. So, usiifanya kitu ukaona ni kama unajua sana. Kuna vitu zenye inafaa ujijue kwanza, ufikirie unafanya nini, damage ni nini. Unajua kuna advantage na disadvantage. Sasa itategemea advantage yako ni gani na disadvantage ya huyo mniza ni gani. Itakuwa mbaya. Na haifai hivyo. Wewe unafanya kitu ukikuwa na good ability. Alafu mtu anafanya kitu akiwa na ability to thief something in your neighborhood and run, bro. Sijabambika lakini jo, some people bana. We always say we learn from our mistakes and I already learn from my mistake and you think ni rahisi. Mtu wangu, hii life bana. Jua kwanza watu tunakaa na wao ni akina nani. Unaweza kuwa unakaa na jangili na hujuangi. Hata Al-Shabaab kutoka huko Haiti. Na ametulia tu hapa anataka kufanya maiti ndiye aingie ingie. Lakini si wote tunakuanga na akili. Venye wewe unafikiria pia mimi nafikiria. So usiyeona ni kama umekaa na maembe kwa nyumba. Kila mtu anafikiria, akili inakimbia. Na bado pia mimi najua. Juu kuna jua na kuna hatua nataka kuwa. Na pia kuna anataka kuwa. Sasa unajua hapo mahali anaenda kuwa ndio haiwezi kuwa. Na mimi nikisema inakuanga ni mbaya. Kuna mahali ameenda kuwa nataka ikue lakini haiwezi kuwa sasa. Huko ndio inaenda kuwa mbaya. Tusikie ati mara kidogo sijui. Hii maisha bado pia kama youth man bana. Acha kufanya wenzako mbaya ukiona ni kama wewe ni mwerevu sana. Sometimes bana, angalia ni nini unafanya juu hata umri pia. Kuna vitu unafanyanga ikifika kwa umri fulani hata inajuanga kuchange ni ngumu. Mtu uko na miaka kama 30 na uko na ujinga hata huwezi fika bei vitu zako, vitu unaenda kujistokia kwako ni za kupora. Nadhani hutaki kuja kununua kitu wewe. Haya. Kama hujui kurisk nani alikwambia utakuja kuwahi nini? Unataka tu risk kutoroka naye. Hiyo tu ndio unajua peke yake, lakini huwezi risk kutoa. Wanaume jo. Sometimes bana, kuna vitu mi hufikiria hadi naonanga ingekuwa mimi kama Orezo wa hii Kenya leo. Kuna watu ningekuwa nimeua. Saa hii hata dakika tu hii ningekuwa nimeua watu so mbili wenye wako na the same same. Makosa kaa hiyo juu hao watu hawezi badilika. Hata umwambie nini, hao tu labda wauawe ndio watulie.
Unakuja kuhama na vitu za watu. We ndio nani sasa? We ndio unajaribu kutuambia nini? We ndio hutaki watu waendelee. We ndio unaturudisha nyuma now and then. We. Huyu kwanza inafaa muniangalilie huyu jamaa vizuri sana. Mahali yako, hata kama hujui ni nani. Mwambie akae vizuri sana, achunge asikutane na huyu jamaa. Hiyo ni maombi kutoka kwa Maulana. Juu mimi hata naweza mtuma. Hiyo ni ujinga ako naye. Unaachia mwanaume mwenzako ngori aje kwanza. Wewe ndio huu. Mtu, hiyo si fiti. Nilikuwa nadhani kuna watu mnakaanga kiakili, kiutu uzima, kumbe hata ni ujinga iko ndani. Unakaa hivi unafikiria miaka ni mingi akili iko. Kumbe pia wajinga huzeeka. Si kila mtu inafaa unachukua advice yake. Ni mambuzi tu pia zinakuanga. Ni mbaya. Heshima si utumwa lakini nayo itabidi ametumiwa mtu wangu. Ai. Kifini. Hata si ulikuwa umekuja sana. Lakini si mbaya. Yote iko in my diary. Na history ni kama mystery. Sasa mingi iko kwa history. Nimeshaiandika. Junior jo. Hata kama wanasemanga mwanaume ni kusamea, lakini hii yangu mimi nami kukusamea. Labda Mungu akukusamee. Juu huyo Mungu mwenye hayuko huyo. Hayuko na wewe. Juu hata uko against. Wewe unakuja vibaya. Na huko mahali umeenda najua huko ndo anakuendea. Huko utajaribu kufanya hiyo ujinga utavunjwa miguu, mikono. Mimi nikuje nivunje masikio sasa. Mimi nikuje tu nichune hata niume nitoke na juu mimi siwezi taka kukaa na mtu kaa huyo karibu yangu. Na hata mi kama mi ningekuwa resort kama wewe inafaa warudi kwao. Mtu mwenye si Mkenya anafaa nini Kenya? Juu wamekataa tukue Afrika na city wote. Kama wanataka tukue Afrika, tukue wote Afrika, watoe hizo boda zote. Lakini sasa kama ati mtu anatoka huko anakuja huku kutuathirisha, atatoroka arudi kwao. Ai, kuna vitu yezi bana. Ai, kaa hizo rezo mnakubali vitu kama hizo, hizo haitaweza. Lakini huyu lazima ndampata. Huyu mwizi. Huyu lazima ndamshika.